Acheni watoto waje kwangu, maana ufalume wa mbinguni ni wao, msiwazuie. Alionyesha upendo kwa watoto, alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto mwenzio muone kama mtoto wako.
Malezi ya mtoto kiroho na kimwili.
Somo zuri. Bwana asifiwe sana.
Kuna utafiti mimi nimeufanya.
Kwa habari ya kiroho chake
Wakati mwingine kuwa wa kiroho sana, mambo mengine huwa hayaendi.
nimegundua kabisa kwamba hajaokoka.
Mtoto karibika kwa sababu yako wewe tu. Wewe ndio unakaa naye muda mwingi.
It's okay.
Mimi ni afisa wa jeshi mstaafu. Wakati mwingine naweza nikatumia maneno makali.
Unafahamu kwamba watu waliookoka wanashirikiana na watu wasiookoka au unatuona tuko sawa sawa na watu ambao hawajaokoka
Sasa mbona mdomo wake umekuwa mkali tu, mkali tu.
kabisa. Nimegundua kabisa kwamba hajaokoka, ninamruhusu.
Kabisa, tuambizane ukweli.
Simamia msimamo wako,
Kwa hiyo yani lugha laini laini huwa sina. Yani hapa ninajitahidi tahidi tu.
na nitamwomba Mungu anisaidie nijulishe huyu binti ana msimamo gani.
Mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, mwana mpumbavu mzigo wa mamaye. Mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, mwana mpumbavu mzigo wa mamaye. Mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, mwana mpumbavu mzigo wa mamaye. Mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, mwana mpumbavu mzigo wa mamaye.
Kwa majina naitwa mwanafunzi wa Yesu Samweli Gasore. Nina mke na watoto 6. Ninajiandaa kwa ajili ya safari ya mbinguni nikiwepo pale picha ya ndege kwa mchungaji Chubwa. Mimi ni mzee wa kanisa pale, pia ni mwenyekiti wa wababa mahali pale. Wababa mpo? Sasa leo nitakwenda kufundisha. Nina kitu cha kuwafaa juu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tumesahau kuwekeza kwa watoto. Shetani ametujianjia, tumejisahau sana kuwekeza kwa watoto. Huwezi kuwa na kijana mzuri au huwezi kuwa na baba mzuri kama hukuwekeza mapema tangu utoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wataalamu wengine wanasema sio tangu utoto wake tu, tangu akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu akiwa tumboni. Maana tumeona hapa kwenye Biblia. Biblia ndio maana watumishi wengine wanasema Biblia ni jibu, na ni kweli Biblia ni jibu. Bwana Yesu asifiwe. Humu Biblia imejitosheleza, kuna vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna vitu vyote. Hekima inapatikana humu, uzima unapatikana humu, chakula kinapatikana humu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Samsoni ambaye ni mnadhiri wa Bwana, tunaona malezi yake yalivyokuwa ya umakini. Mungu mwenyewe alizungumza na wazazi wa Samson jinsi inavyopasa kumlea huyo Samson. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi wazazi wa leo tunapaswa kuwekeza kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo langu ni malezi ya mtoto kiroho na kimwili. Sema malezi ya mtoto kiroho na kimwili. Amina. Basi kwa haraka haraka kwanza nitoe utangulizi. Utangulizi kwa ufupi kwanza ili tuweze kwenda sambamba. Nitakwenda taratibu ili uweze kuninasa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Futa mawazo yote ya kufikiria kwamba sijui nini nini. Mawazo yote weka nyumbani mwa Bwana.
Utangulizi unasema hivi: Biblia inatuongoza namna ya kuwalea watoto ipasavyo. Ni kweli halisi kabisa na ubora wake hauna kikomo na ni zaidi ya mfumo wowote uliopangwa na mawazo ya binadamu. Hapaja kuwepo na jaribio lolote la kubadilisha neno la Mungu na kulifanya lipatane na filosofia za mwanadamu, saikolojia, sosiolojia, maoni ya kidini au mawazo ya umma. Neno la Mungu linakubalika kama lilivyo pasipo kuchanganywa na mawazo ya wanadamu. Biblia pia inakubalika kama habari zenye uhai na zenye nguvu ambazo zinafaa siku za leo kama zilivyofaa siku zile zilipofunuliwa kwa mara ya kwanza. Habari hizo ni ukweli ambao kwa huo mtu anaweza kuishi maisha yake huku akiwa na uhakika kwamba yupo sawasawa. Kwa kufuata maelekezo ya kibiblia katika kumfundisha mtoto kutaleta faida kwa wote wawili, yaani wazazi pamoja na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kutaleta faida kwa wote wawili, wazazi na watoto. Iko faida kwa mzazi pia na kwa mtoto. Aidha, ni vyema vijana ambao ni wababa watarajiwa wakafundishwa jinsi au mbinu ya kumlea mtoto ipasavyo kwa mujibu wa mafundisho ya neno la Mungu, ili tupate wababa wazuri wa kesho, viongozi wazuri wa kesho. Tukubali kuwekeza mapema katika kuwafundisha watoto wetu kwa mujibu wa mafundisho ya kibiblia, yaani kuwafundisha kutii neno la Mungu kama lilivyo bila kupunguza ladha yake ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupunguza ladha yake ya kiungu. Unajua kuna tatizo siku za leo, utakuta kuna NGO kabisa zipo, kazi yake anyway, kwa sababu na wenyewe wana sababu zao za kuanzisha hizo NGO. Marufuku kumpiga mtoto fimbo au bakora. Marufuku kumpiga mtoto fimbo au bakora. Yaani inaonekana kumpiga au kumrudi inaonekana kama ni ukatili fulani vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi wazazi tunaolijua neno la Mungu, wazazi ambao tunaijua kweli ya Mungu, neno la Mungu linasema tusimnyime mapigo. Unaona hapo eh? Kwa hiyo mfumo wa kidunia unasemaje? Ukimpiga wewe ni katili. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpiga wewe ni katili. Lakini neno la Mungu sisi linatuongoza kwamba usimnyime mapigo. Kusudi la somo letu la leo. Kusudi la somo hili ni kuwasaidia wazazi wajifunze jinsi ya kutumia njia za Mungu kila siku katika nyumba zao ili kusimamia na kufundisha watoto wao, ili kwamba siku moja wazazi wapate kushiriki baraka za kuwaona watoto wao walikuwa wakiishi maisha matakatifu kulingana na viwango vya kimungu. Kuna viwango ambavyo Mungu amevipanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Nirudie tena eneo hilo. Kusudi la somo letu ni kuwasaidia wazazi wajifunze jinsi ya kutumia njia za Mungu kila siku katika nyumba zao ili kusimamia na kufundisha watoto wao, ili kwamba siku moja wapate kushiriki baraka za kuwaona watoto wao waliokuwa wakiishi maisha matakatifu kulingana na viwango vya Mungu.
Yaani mzazi, lakini pia huko nyuma tumesema hata mtoto pia. Na ziko ahadi za Mungu. Ziko ahadi za Mungu kwa wazazi endapo utamlea mtoto kwa jinsi ipasavyo. Tutakwenda sana leo na kitabu cha Mithali. Baraka zimeahidiwa kwa wazazi ambao watawafundisha watoto wao kufuatana na neno la Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe. CGM mpo? Basi CGM mmoja hebu asome hii Mithali 23, 24, 25.
Inunue kweli wala usiiuze, naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaaye mtoto mwenye hekima atamfurahia. Na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Naona ahadi ya Mungu hiyo. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Mithali 10:1a. CGM mwingine, Mithali 10:1a.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye. Yaani ni raha iliyoje yani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tukichelewa kuwalea kwa mujibu wa maelekezo ya neno la Mungu, itakuwa shida na itakuwa sio ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa shida na itakuwa sio ushuhuda mzuri, kwa maana kwamba sisi ni mawakili, na unaweza ukatumia lugha nyingine nyingine, sisi ni miungu wadogo. Wazazi mpo? Unajua wakati mwingine tunashindwa kujua mamlaka tulionayo. Hilo nalo ni tatizo. Tunashindwa kujua mamlaka tulionayo kama wazazi. Wazazi tuna mamlaka, kutakuwa hakuna excuse. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa hakuna excuse kama mzazi hukutimiza wajibu wako wa kumlea huyu mtoto kwa jinsi ya neno la Mungu linavyoelekeza, kwa hakika utatakiwa kutoa hesabu. Hilo lazima tulijue. Nilikupa watoto wanne, hukuwalea kwa jinsi inavyotakiwa kulingana na neno la Mungu, kulingana na mafundisho ya kimungu, utatoa hesabu. Na kwa wale walimu wanajua mtoto kama akikosa, mwanafunzi akikosa, kuna zawadi yake. Zawadi inakuwa ni, inaweza kawa ni adhabu ya fimbo au adhabu yoyote ile. Maana anayetoa adhabu ndo anapanga kwamba akupe adhabu gani. Kwenda kulima au vipi, kwenda kuchimba shimo la takataka au vipi. Kuna kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutoa hesabu. Tunaona hata Eli, kuhani Eli, watoto wake walivyokuwa wanafanya madudu, yeye akawa anaangalia tu, wala hakemei, anaangalia tu. Yaani kabisa kuhani yupo, watoto wanafanya madudu tu, wanafanya wanavyotaka. Nyinyi wenyewe mnaona matokeo yake yalikuwaje. Kuna kutoa hesabu wazazi kabisa. Watoto hawa inatakiwa tuwafundishe kwa jinsi inavyotakiwa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo dini zingine kongwe kule wako macho sana kuliko hata sisi wa Pentecoste. Sijui tumezubaa wapi. Maana hatuwezi kusingizia kwamba shetani ametujia njia, hapana. Wakati mwingine ni ujinga tu, samani, lakini pia nimesahau kuambia biography yangu. Mimi ni afisa wa jeshi mstaafu. Wakati mwingine naweza nikatumia maneno makali mkaona sasa huyu anayekwenda kusomea huko, sasa mbona mdomo wake umekuwa mkali tu mkali tu. Jamani, nimelitumikia jeshi miaka 37. Kwa hiyo yani lugha laini laini huwa sina. Yani hapa ninajitahidi tahidi tu, na pia kwa sababu niko kwa mkuu wangu wa chuo hapa mchungaji, yani najitahidi kujitisha nitumie maneno laini laini Yafanane fanane na lugha za kichungaji chungaji. Bila shaka na mwalimu wa Sunday school nimemchora, naona kama ni mwenzangu mwenzangu vile. Ni kweli kabisa, yani labda sasa nitumie neno la mwalimu wa Sunday school. Yani kuto kutumia neno la Mungu kumlea mtoto wako, huo nao ni unanga. Bwana Yesu asifiwe. Huo nao ni unanga. Kuto kutumia maneno ya Mungu katika kumlea mtoto wako, huo nao ni unanga. Bwana Yesu atusaidie. Wenzetu kule wa dini kongwe wako makini sana, wako aware sana na hawa watoto. Wana mtiririko mzuri kweli. Yaani ni mzuri, pamoja kwamba mtiririko wenyewe ndio hivyo tena. Yaani watoto wanaofundishwa habari ya kupokea, habari ya kupokea, wazazi wao jinsi ambavyo wanawatiisha katika kuhakikisha hayo mafunzo hawayakosi wala hawachelewi. Bwana tusaidie. Sasa hekima hiyo sisi wana wa Mungu ndio tunatakiwa tuwe zaidi. Lakini pia hata wale watoto wa mama mdogo wale, na bahati nzuri nyinyi mko pwani, mnajua wenyewe jinsi wanavyowatiisha, tena wakati mwingine kwa nguvu kubwa kuliko, wanawatiisha kwa nguvu kubwa kuliko, na ndani ndio maana wako kwenye mstari, licha kwamba kwa kweli wale jamaa ndio maana huwa wanajilipua. Jamani, wanawatiisha watoto tena wanawatiisha kiukatili, lakini kwa upande mmoja ni njia inayosaidia. Wako kwenye mstari, wanajua kukariri yale masomo yao ya kule, wanayakariri kweli kweli, hakuna kukosea. Lakini sasa mimi sishawishi kutumia mtindo ule. Sisi Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tu namna ya kuwatiisha kwa jinsi inavyostahili, kwa upole, kwa hekima, kwa akili. Lakini pale panapostahili bakora, bakora. Bwana Yesu asifiwe. Panapostahili bakora ni bakora. Hivi kweli wewe jambazi amekuja kukuvamia nyumbani kwako, au hivi sasa hivi hapa tuko hapa tunamwabudu Mungu wetu, alafu atokee mlevi mlevi tu anaingia kuja kutupigia kelele, utasema bwana tafadhali bwana tupishe, sisi tunamwabudu Mungu wetu. Atatoka? Hawezi kutoka. Inapostahili msuli, msuli unatumika. Au vipi mwalimu wa Sunday school? Inapostahili kutumika msuli, msuli unatumika kabisa. Huo ndio kweli wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa kabisa kabisa. Yaani unajua wakati mwingine kuwa wa kiroho sana mambo mengine huwa hayaendi kabisa. Tuambizane ukweli kabisa. Kuwa mpole kupita kiasi kwamba ni wa kiroho sana, ukweli mambo mengine huwa hayaendi kabisa kabisa kabisa. Mimi nimeona kuna kipindi fulani mchungaji marehemu Askofu Kulola alitoa maagizo wachungaji wote lazima waende chuo cha Biblia. Wachungaji wengine wao wakakaidi. Jamani, utii ni bora. Wakakaidi kwamba wao hamna ulazima wa kwenda chuo cha Biblia kwa sababu wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakujua kwamba kukaa darasani ni muhimu. Kuna mambo mengine lazima ukubali kukaa darasani, hata kama una upara kama mimi, una mvi, lazima ukae darasani ufundishike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachungaji wengine walipoteza uchungaji kwa kutokuwa watii. Askofu mkuu ameagiza. Sasa mkuu wako wa mamlaka anapoagiza, wewe lazima utii, ufanye vile anavyoagiza. Maana yeye ndio amewekwa. Na neno la Mungu linasema kabisa, hakuna mamlaka ambayo haikutoka juu. Sasa wewe tena unaacha kutii. Tuwe watii. Tuwe watii, tuwalee watoto wetu kama neno la Mungu linavyoagiza. Sije mwingine asome Mithali 29. Tunakwenda na Mithali kwanza, 29:17.
Mrudi mwanao, naye atakustarehesha, naam, atakufurahisha nafsi yako.
Mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako. Wazazi ambao hutumia mfumo wa kibinadamu katika ufundishaji wa mtoto watapata matokeo ya laana ya asili ya binadamu kwa sababu ya kutojua na kutokutii mafundisho ya kibiblia, yaani neno la Mungu.
Kuhusu impasavyo mzazi kumfunza mtoto au mwanaye. Narudia eneo hilo. Wazazi ambao hutumia mfumo wa kibinadamu katika ufundishaji wa mtoto watapata matokeo ya laana ya asili ya binadamu kwa sababu ya kutojua na kutotii mafundisho ya kibiblia kuhusu impasavyo mzazi kumfunza mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtindo wa kimaisha ambao na wenyewe huwa unatoa nafasi ya mtoto kuharibika. Lifestyle. Mungu amekubariki, una shekeli za kutosha, uko kipaidi kazini, baba yuko kipaidi kazini, mama yuko kipaidi kazini. Sasa kwa sababu Mungu amekubariki shekeli unazo, mtoto wa nursery school anakwenda boarding huko Migombani, Kilimanjaro huko. You have money. Yani unampeleka huko. Sasa hebu fikiria mtoto wa nursery school kweli. Jamani, nimetolea mfano tu huko Migombani kwa sababu kule wenzetu sio siri, katika elimu wametutangulia. Sasa hivi wao wanafikiria habari ya kila kata university. Wakati huku tunakoishi pwani ndio kila kata angalau high school. Utamfikia lini? Sasa unapeleka kule mtoto nursery school, kule umeshalipa kila kitu kule. Yaani huyo mwalimu huyo huko, samani walimu, huyo mwalimu wa huko kiroho chake huyo ukijui, huyo mwalimu wa huko namna alivyolelewa huko mpaka akawa mwalimu hujui. Sasa unamkabidhi mtoto wako sasa tangu nursery school. Wewe unakuja kukutana naye wakati wa likizo tu. Unakuja kukutana naye wakati wa likizo tu. Sasa ukiacha huyo mwalimu anayemfundisha ambaye biography huyo mwalimu huijui, kiroho chake ukijui, sasa wale watoto wenzake anaokutana nao kule. Jamani, wachawi huwa wanachukua watoto wanawafundisha uchawi. Kwa hiyo utakuta mtoto wakati mwingine huko anaumwaumwa kiajabu, kumbe mtoto mwenzake anamchawia. Bwana tusaidie. Mtoto mwenzake anamchawia. Sikafundishwa na bibi yake uchawi. Na wewe si ndio mtoto umeenda umemkabidhi kule kwa sababu una shekeli nyingi tu, uko kipaidi kazini, mama baba peleka kazini, peleka huko boarding kwa sababu shekeli unazo. Lifestyle nayo inatugharimu. Si sahihi kumchukua mtoto ambaye hajafikisha ule umri ambao unaweza ukatengana, ukamtenganisha mtoto na mama, na haswa haswa mama. Unajua akina mama ukweli ni kwamba yani ndio haswa haswa, yani ndio maana wakati mwingine sijui tunaoneonea tu, mtoto karibika kwa sababu yako wewe tu, wewe si ndio unakaa naye muda mwingi. Tunawatisha tisha lawama lawama tu. Lakini kwa kweli mtoto wa miaka 3 4 wa nursery school si sahihi kumpeleka boarding. Kuna utafiti mimi nimeufanya kabisa, si sahihi. Tukae nao wakifikia ule umri wa kwenda secondary school miaka 14 15 huko walau, kwa sababu utakuwa umeshamjengea misingi. Bwana tusaidie. Utakuwa umeshamjengea misingi. Mithali 10:1b. 1b.
Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Unajua kitabu cha Mithali hiki kimeandikwa na Solomon au Suleiman. Suleiman, Mungu alimwambia omba unachotaka, akampa hekima. Kwa hiyo hizi ni semi zinazofundisha, hizi ni semi zinazoonya. Bwana tusaidie. Ni semi zinazofundisha na ni semi zinazoonya. Bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hapo sijui ni kwa nini. Ndio maana nikasema, nikatolea mfano huko nyuma kwamba baba mara nyingi huwa tunatwisha mizigo tu akina mama. Sasa naona hata neno la Mungu hapa mama limemtambua kabisa kwamba bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nadhani kuna Kuna sababu za kuandikwa hivyo. Mithali 17:21 nitasoma mimi mwenyewe. Azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha. Unaona? Narudia tena. Azaaye mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha. Naona kazi hiyo sasa. Ukizubaa kumlea mtoto kwa jinsi ya neno la Mungu linavyosema. Sasa maana hizi ndio laana zenyewe hizi sasa. Bwana tusaidie. Hizi ndio laana zenyewe. Ndiposa umuhimu unapoonekana tangu mtoto akiwa tumboni mwa mama, kumuombea na kumtabiria yaliyo mazuri. Bwana tusaidie. Kabisa. Mama unatakiwa mtabirie mwanao, baba unatakiwa mtabirie mwanao akiwa tumboni. Wewe waziri mkuu mtarajiwa, utakuwa waziri mkuu mtarajiwa. Wewe jina lako litakuwa Ezekiel. Kama yule Ezekiel alivyokuwa nabii wa uhamishoni kule Babeli, unamtabiria mambo mazuri. Ni pamoja na kumuombea, sio kumtabiria tabiria tu. Ni pamoja na kumuombea ili hayo uliyomtabiria yapate kutimilika. Kwa sababu unajua shetani huwa, yani shetani unajua ni mshindani wetu. Si unajua shetani ni mshindani wetu. Wewe unapokuwa unaomba, unamuomba Mungu wako, halafu ukija ukatoa mpenyo ukateleza kidogo tu, anakimbia. Ulisema yule ulisema kabisa yule ni mtakatifu, ni mtoto wako yule. Mbona akasema uongo? Akasema hana hela mchango wa ujenzi wakati kwenye pochi yake kuna hela. Mshtaki wetu, ndio maana anaitwa mshtaki wetu. Ukiteleza kidogo tu amekuangusha. Tumejifunza kwenye Sunday school sana. Shetani ni mshtaki wetu, yani na yuko macho kweli kweli. Yaani sijui tuseme nini, yuko macho, sikitolea mfano sijui askari wa Mjerumani, sijui maana askari, sisi huwa tunapenda kutolea mifano ya askari wa Mjerumani. Yuko macho kweli kweli. Na anayesema shetani ni mjinga, shetani si mjinga. Anawaza mara chungu mzima juu ya kukuangusha wewe katika imani yako hiyo ulio nayo. Wakati yeye anataka kuwachukua watu wawatumikishe, wewe unamnyang'anya watu. Wewe unamshambulia kila siku. Kwa hiyo ukiteleza tu hakuachii. Na Mungu anamruhusu akushughulikie kwa sababu sasa umeteleza. Kwani hata Nebukadneza ni chombo cha Mungu ambacho alikuwa anakitumia kuwashikisha adabu wana wa Israeli pale walipokuwa wanakwenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Nebukadneza alikuwa anatumika, ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anatumika. Pale ambapo wanakwenda kinyume, zaka hawatoi nini, hawaenendi sawa sawa na maagizo waliopewa. Piga piga piga, chukua mateka, chukua mali zao, ni kuwatumikisha. Kwa hiyo shetani naye ni mtumishi wa Mungu. Lakini pale ambapo wewe umeteleza, Mungu ndo anamruhusu. Sasa kama mimi ameniasi, wewe chukua tu. Na kazi yake jamani kuchinja na kuua. Bwana tusaidie. Wazazi kutoa hesabu mbele za Mungu. Nafsi hai ya kila mtoto ni uumbaji wa Mungu, na Mungu ana mpango na kusudi kwa kila kitu akiumbacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi na kila kitu akiumbacho. Ametuumba kwa mfano wake. Na alipotuumba kwa mfano wake na akatupa mamlaka, shetani naye akatuonea wivu. Na ndio maana alikuja kiujanja ujanja kule Edeni, yakatokea hayo yaliyotokea.
Tukapewa adhabu. Wanaume au wababa tukapewa adhabu yetu, wamama na wenyewe wakapewa adhabu yao. Lakini hatimaye Mungu ni mwema, ni mwingi wa rehema na mwingi wa upendo, akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo akatuokoa kwa kuutoa uhai wake. Yeye aliutoa uhai wake. Ni nani anayeweza kuutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine? Bwana tusaidie. Ni nani anayeweza kuutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine? Sasa sisi kama ni miungu wadogo, na Mungu aliyetuumba alituumba kwa makusudi yake, kwa nini tusitii kuwalea hawa watoto kwa mujibu wa neno la Mungu? Kwa nini? Mungu amekusudia watoto wote wafundishwe na wazazi wao kufuatana na viwango vyake mwenyewe. Kumbukumbu ya Torati 6:6-7.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Wajibu huo tuliopewa kama wazazi, lazima tuhakikishe watoto wetu wanayajua maneno ya Mungu. Si ndio maana kuna darasa lao? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna darasa lao. Ni lazima tuhakikishe tunawafundisha maneno ya Mungu. Mungu anataka nini kutoka kwao? Ana makusudi gani? Lazima watoto wenyewe wajue kwamba Mungu ana makusudi gani na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na bila shaka teknolojia imeendelea sana. Kuna namna nyepesi tu ya kuwafundisha watoto, hata kwa habari ya video. Ziko video nzuri tu za kuwafundishia. Wanaona nini, ndio hizo wanaita habari picha, machapisho mbalimbali. Wanaona kabisa Yesu akiona wanafunzi wake, wanamuona yule msaliti yule Yuda Iskariote, wanamuona. Lakini sasa sijui picha yake Yuda Iskariote kwa nini? Mimi nafikiri picha yake ilitakiwa ifanane na kitendo hicho kifanya cha usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwa sababu sasa mbona li shetani picha zake huwa zinatisha tisha. Sasa yule msaliti nafikiri inabidi ibuniwe picha nyingine inayoonyesha huyu alikuwa msaliti, alikuwa tofauti na wanafunzi wenzake na yule Petro aliyemkana. Bwana Yesu asifiwe. Teknolojia imeongezeka sana. Kuna namna nyepesi sana ya kuwafundisha watoto na kuelewa. Tuone Waefeso 6:4. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Ukidadavua hili katika Kiswahili chepesi, tusiwachokoze watoto. Ni kweli huwa tunawachokoza. Huwa tunawachokoza. Unajua mtoto anajisikia pale anapopata rika yake ya kucheza nayo. Sasa anyway, wazazi tupo wa namna tofauti tofauti. Samani mimi kwetu ni Kigoma. Sasa, naomba nitolee mfano tu kwa ajili ya ufundishaji tu wa watani zangu wa Musoma kule. Watu wa Musoma kwa asili ni wakali, tena ni wakali kweli kweli. Kwa hiyo mtoto ambaye sio msikivu sikivu kwa baba ambaye ni wa kule kule, akikata sikio usishangae. Bwana tusaidie.
Akikatwa sikio usishangae kabisa. Unajua kuna vitu vingine wataalamu wanasema ni from the genetic. Ni roho kamili. Watumishi wa Mungu kule wana kazi sana. Lakini siku hizi mambo yamepungua pungua yale ya kugecha gecha. Yaani katakata viungo, kasirika na katakata mke wake, kasirika binti kakataa kuolewa na baba ambaye ametoa ng'ombe wengi kwa baba, yani ni balaa tupu. Kuna vitu vingine ndio maana kuna kuvunja laana za mababu na mababu. Vitu vingine ni vya kurithi. Sasa mtoto unamkataza asiende kucheza na mtoto mwenzake. Labda kama mtoto huyo anaenda kucheza naye, wewe unajua ana mambo ya ajabu ajabu, lakini inabidi umwambie kwa nini unamkataza kwenda kucheza. Maana sasa pale nyumbani yamkini labda huyu ndo mtoto wa kwanza, sasa hana kucheza naye, na yeye anajisikia anapotaka kwenda kucheza na walika yake. Sasa unapomkataza au unapomzuia ndio kumchokoza kwenyewe huko. Maanake sasa anajisikia upweke, yuko peke yake. Wewe utaweza kucheza naye? Na ndio maana zamani kule wakati tuko primary, wale walimu wanaofundisha watoto wadogo nakuta ni wakina mama watu wazima ambaye anaweza akajituni akacheza na mjukuu, anakacheza na mjukuu. Jamani, walimu wa siku hizi hiyo mnaipata hiyo? Ile miaka ya 70 kurudi nyuma, chekechea wanafundisha wana walimu ambao ni watu wazima, yani kama bibi zao, ambaye anaweza akawavumilia hao michezo yao na mauzi yao. Wewe mwalimu kijana kijana huwezi hawa kabisa. Huo ndio kweli wenyewe. Bwana tusaidie. Mahitaji ya ufundishaji ni kwamba uwafundishe watoto na mafundisho yako wayapokee. Kabla mtoto wako hajayakubali maelekezo yako, lazima aheshimu nafasi yako kama wazazi. Hapo nyuma nilisema mamlaka tulionayo, mamlaka tuliopewa na Mungu, wengine hatuijui. Ni lazima uhakikishe kile ambacho unamfundisha mwanao anakifanya kama unavyomfundisha na si kinyume chake. Bwana tusaidie. Yaani maanake lazima uwe mfuatiliaji. Lazima uwe mfuatiliaji. Umemwambia akachote maji, uhakikishe maji ndoo mbili, uhakikishe anachota maji ndoo mbili. Lakini pia usimuelemee, maanake sasa kama ni mtoto wa miaka 5 na mwambia bebe ndoo ya lita 20, sasa unataka umdumaze, anakuwa ukuaji wake wa kudumaa dumaa, maana sasa tena unamtwisha kazi ambazo hazistahili. Lakini ufuatiliaji ni muhimu sana katika yale ambayo wewe unamfundisha. Lazima afanye kama unavyomwelekeza. Usiwe kama kuhani Eli. Watoto wanafanya fanya mambo ya ajabu ajabu, wewe umenyamaza tu, wewe umenyamaza tu. Hapana. Hapana. Kwa sababu iko changamoto kama nilivyosema, watoto wetu tunawapeleka huko boarding, nursery school na nini, lakini hata huku wanapokuja likizo wanakuja wanachangamana na watoto wengine, watoto wa mataifa ambao nimekwambia wengine ndio wanafundishwa watu wa uchawi na mabibi zao huko. Kabisa kabisa kabisa. Lazima tuwe na ufuatiliaji kuhakikisha watoto wanafuata vile ambavyo tunawaelekeza, wanafuata vile tunavyowafundisha. Watoto wanahitajika kuwaheshimu wote wawili, baba na mama. Baba na mama. Unajua labda nimesahau kutoa tafasiri ya mtoto. Mtoto tunamhesabu kuanzia hapa umri 0 mpaka miaka 13. Huo ndio tunamhesabu mtoto. Lakini 14 kwenda mbele huko, huyo sio mtoto. Huyo ni kijana. Kuna kijana ambaye anaishia 14 mpaka 35. Sasa kuna tabia si tuseme ya wazazi kutegeana au vipi? Baba yuko kazini, labda mama yuko nyumbani, mtoto amefanya makosa, Mama anamwambia mtoto, ngoja baba yako arudi, utaipata. Yaani baba yako akirudi tu namwambia. Ukishamwambia hivyo, mtoto atajua kwamba kumbe mama hawezi kunifanya lolote. Yaani wewe mwenyewe umejinyang'anya mamlaka yako. Haijalishi kama ni mtoto wa kiume, haijalishi. Haijalishi. Lazima umpe adhabu inayostahili na kosa lake. Lakini sio adhabu ya kumnyima chakula. Adhabu ya kumnyima chakula ni ukatili. Mpe adhabu nyingine yote ile, chakula ale. Bwana tusaidie. Adhabu zingine kweli ni za kikatili, za kumnyima chakula mtoto hapana. Hapana, hiyo haikubaliki. Hiyo haikubaliki kabisa. Kwa hiyo mtoto amefanya kosa, baba yuko kazini, hakuna cha kusema ngoja baba arudi utaipata, nitamwambia. Utakuwa umejinyang'anya mamlaka yako. Na mtoto akishagundua kwamba atahesabu kumbe kosa fulani huwa ndio anatakiwa baba niadhibu, kosa fulani ndio mama ndio huwa ananiadhibu. Hapana, ni lazima akifanya kosa mtoto aadhibiwe hata kama ni wa kiume. Na mtoto naye yani nyi watoto si mnasikia, mnanisikia eh? Mbona hamsemi vizuri? Mnasikia? Hasa nyinyi watoto wa kiume, nyinyi mkishaanza kukua wakubwa wakubwa tu na sauti zinabadilika badilika, mnajifanya na nyinyi kwamba ni madume madume. Hapana, wamama, sauti hizo, hayo mabadiliko ya kimaumbile msiaogope. Maana mtoto mwingine unakuta sasa sauti limebadilika, linataka kufanana na sauti ya baba yake. Unampin down mapema sana. Ni lazima uhakikishe kwamba una mamlaka juu yake. Bwana tusaidie. Naona muda wangu umebaki dakika chache. Katika masomo haya huwa kuna maswali mengi tu ya kujadiliana. Kuna maswali mengi sana ya kujadiliana. Sasa dakika zangu hapa zimebaki mbili tu kwa mujibu wa saa yangu. Labda nitoe swali moja tu mchungaji, kwa ruhusa yako angalau uniongeze dakika 5 hivi. Swali moja tu tujadiliane. Swali lenyewe linasema hivi: mtoto wako ambaye ni binti amepata mchumba ambaye bahati mbaya hajaokoka, utafanyaje? Mtoto wako ambaye ni binti amepata mchumba ambaye hajaokoka, nyinyi kama wazazi mtafanyaje? Karibuni. Karibuni wa baba, karibuni wa mama, wenye familia kwanza. Karibuni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti naye ameokoka au hajaokoka? Labda tuanzie hapo mwalimu.
Ni binti aliyokoka, ndio maana nikasema amepata mchumba ambaye bahati mbaya hajaokoka. Sasa wazazi hapo, hiyo hoja binti kaleta, unajua huwa anapitishaga kwa mama. Tuendelee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu swala linaanzia kwa binti, ndio maana nikauliza ameokoka au hajaokoka. Kwa sababu kama ameokoka, kama binti ameokoka, na huyo obviously inaonekana hajaokoka mpaka hapa. Kwa sababu kama ameokoka atakuwa amefundishwa kanisani kwamba sisi tuliookoka hatuchangamani na watu wasiookoka, hasa katika masuala fulani fulani. Kwa mfano, mtu anapotaka kuoa au kuolewa, kuna mambo ambayo Mtu hawezi kuyafanya pasipo kumshirikisha Mungu. Yaani huwezi kuoa na kuolewa, kuacha kazi, kuhama kanisa, kwenda kuanzisha kazi ya Mungu, kuhama mji. Yaani nimechoka kukaa Dar es Salaam, nataka kwenda Morogoro. Yaani mambo ambayo huwezi kuyafanya pasipo kumshirikisha Mungu. Sasa binti huyo mimi nitamuoji, mimi ni mzazi. Umemuomba Mungu katika hili? Na kama umemuomba Mungu amekupa jibu gani? Kwa sababu unaweza kumweleza kwamba unafahamu kwamba watu waliookoka wanashirikiana na watu wasiookoka, au unatuona tuko sawa sawa na watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo ina maana kwamba nitaanza kwa binti yangu kuzungumza naye kwa habari ya kiroho chake. Nikija kugundua kwamba huyu binti yangu hajaokoka kabisa, nimegundua kabisa kwamba hajaokoka, ninamruhusu, namwambia it's okay, waambie wafuate taratibu fulani. Nikija kugundua kama hajaokoka, lakini nikija kugundua ameokoka na ana msimamo, nitamwambia simamia msimamo wako, mtafute Mungu, Mungu atakupa mchumba. Kwa hiyo nitampima na nitamwomba Mungu anisaidie nijulishe huyu binti ana msimamo gani. Nitaongea naye kwa upendo kabisa. Nikigundua binti yangu bado hajaamua kumpa Yesu maisha, ni binti tu ni chachua, yani anaenda kanisani tu, nitamruhusu kabisa, namwambia Bwana, hebu waambie hao wazazi waje, tuje tuwapangie mahari, tutawaombea, tutawabariki kama wazazi, muendelee mbele. Mungu awabariki.
Amina. Mchungaji, naomba karibu uchangie na kuhitimisha. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Kama alivyojibu ndugu yetu, hapa panahitajika hekima, kwa sababu cha kwanza kabisa huwa tunafundisha kwamba kijana aje waone wazazi. Kwa mfano, huwa kiheshima na adabu si vizuri sana binti kujipeleka, hata kama siku za leo ni kwamba maarifa yataongezeka zaidi, lakini neno la Mungu huwezi ukalibadilisha. Principles zitaweza kubadilika, kanuni zinaweza kubadilika, lakini kwenye msingi wa neno tabaki pale pale, kwamba aliyetangulia ni Adamu, Hawa akaja baadaye, si ndio? Kwa hiyo kijana aweze kuja kuwaona wazazi. Kulitokea, labda nijibu kwa kutumia mfano uliotokea mahali hapa kanisani siku za nyuma kabisa, miaka 1994, 1994, kwa nimeshaanza kanisa 1993. Sasa alikuwepo shemasi mmoja kameshakuwa kwenye renki ya ushemasi. Basi jifunza tu vizuri, akafika sehemu, basi kuna mtu akawa ameamua kwamba amchumbie, na nilikuwa nishawafundisha kwamba wewe, yani hakikisha mnakuwa na msimamo. Mtu kama anakuja, cha kwanza sio kupatana naye, aende kwa wazazi wa kiroho, kwa sababu wewe umeokoka. Haya. Sasa yule kijana alipokutana na yule binti, kumbe yeye ametumia tu uzoefu kwamba mimi huyu ni rika langu, tulisoma pamoja, tulicheza pamoja, kwa sasa namuona kwa kweli anaweza kanifaa tukaishi naye, lakini ni mpagani na ni mtu wa dini wa hawa, yani mtu wa dini. Sasa akaja kalileta ile hoja, na kilichotokea hasa kabla nilipewa ujumbe wa Ezekiel sura ya 8. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumanne hivi, na kwa sasa sehemu za Mikoroshini tumeshajenga nyumba mwanzoni, jengo la mwanzo.
Tukawa tumeamua tufanyie ibada za katikati kule. Siku hiyo moyo unawaka moto. Unasema kuna watu wana vinyago ndani ya mioyo yao. Kama unavyo ukienda kuisoma vizuri Ezekiel sura ya 8 utakuta kwamba Ezekiel alihamishwa akaenda mpaka akiwa ametoka Babeli katika ulimwengu wa roho akapelekwa mpaka Yerusalemu. Popelekwa kule Yerusalemu akaona jinsi ambavyo watu wa Yerusalemu wameingia hekaluni wanaabudu vinyago. Sasa naambiwa kuna watu wana vinyago. Nikafafanua juu ya eneo hilo, somo likaeleweka. Mimi sijui hili, baada ya kuhubiri au kufundisha, yule binti alinifuata akasema, mchungaji, kuna jambo moja ambalo kuna kijana amenifuata, yeye anataka tuishi naye. Sasa mimi nilijaribu kumkatalia, lakini naona tu anazidi kunifuatilia na umetufundisha. Nikazidi kumkazia. Yaani kama ilivyo kawaida ya wazazi, kama kweli ana heshima, iwe ameokoka hajaokoka, lazima aende kwa wazazi. Kwa kuwa wewe umeokoka, una wazazi wako wa kiroho, basi moja kwa moja mtume aje. Kwa hiyo kijana kwa sababu amempenda yule binti, aliamua kuja. Yaani uso wake umekaza kweli kweli. Nikamwambia sasa bwana, hebu nieleze. Akanieleza na story nzima na kila kitu na jinsi ambavyo wamekuwepo, lakini sasa imefika sehemu yeye sasa kapenda kwamba awe mke wake. Nikamwambia haiwezekani, kwa sababu wewe kwanza hujaokoka. Na hata kama ningekwambia kwamba uje uokoke, usiokoke kwa sababu unataka kupata binti. Wewe uokoke tu kwa nafsi yako. Halafu ujifunze kuomba Mungu, tutakufundisha, alafu ili kusudi uweze kumuomba Mungu, Mungu akupatie mwenzako wa maisha kwa mpango wa Mungu. Akang'ang'ania pale, akafikiri kwamba pengine angeweza kushawishi kwa yale maneno. Nikasema hapana, haiwezekani. Basi nikazidi, basi yule nikawa nimemjibu, kumbe akawa ameamua ya kwamba yani akafanye juu chini kumshawishi yule binti. Basi yule binti nilikuwa na ni siku ambazo nakutana naye ibadani. Basi mara baada ya ibada namkazia kwamba usigeuke, usifanye jambo lolote. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja, na kusiwepo sababu yoyote ambapo mtu kwamba ajifanye kuokoka ili akupate wewe. Kwanza wewe unavyoona mpaka amekuja yule kijana, kwanza hajaoa mpaka hapo mimi ninavyomuona tu hivi, hata kama sijajua story zingine lakini baadaye nilikuja nikamuuliza yule kijana, akasema alikuwa ameoa. Alafu mke wako yule ambaye uliyemuoa yuko wapi? Oh, tuliachana. Sasa katika kuachana ni lazima pia tuangalie, lakini huyu hajaokoka. Hicho tu cha kwanza hicho, hata kama hatujafuatilia mambo ya ndani. Basi kawa imeshauri sana yule binti kwa namna yoyote usifanye. Mimi nikaingia kwenye maombi kama ya siku 5 hivi ya mfululizo. Kuingia kwenye maombi kama ya siku 5, siku ambayo ninamalizia kama sio Ijumaa basi ilikuwa Jumamosi. Nikatumwa asubuhi na mapema, nikaambiwa na Mungu, nenda katika mji ule, Kaonane na wazazi wao, waambie msimamo wa kineno langu, yani jambo lile lisifanyike. Nenda tu asubuhi na mapema, we fika tu, alafu uambie na kwamba ulipata taarifa hizi na jinsi ulivyomjibu yule ndugu na msimamo ule wa neno la Mungu. Basi mimi nikaenda, ilikuwa Chalinze mzee huko. Basi mimi nikaenda. Paenda nikasema yale mambo. Basi mara baada ya kusema hapo, baada ya hapo mimi nikarudi. Lakini hapo katikati nilikuwa nimeruka habari. Ni kwamba nilionana na yule binti, wakati naonana naye hivi, kwa naona naye kakutanisha macho, nikashuhudiwa ya kwamba kuna vitu anaendelea navyo kabla siku ile ambapo sijaenda kule. Hapa katikati wakati nikiwa kwenye wiki lile la maombi, kuna wakati walikuja ibadani. Sasa alipokuja nikashuhudiwa kwamba kumbe wanaendelea, wameamua kunificha. Kamwambia binti, nisikilize, inavyoonekana lile jambo hata kama nimekuambia bado unaendelea. Sasa nisikilize, neno linasema hivi, kwa kuwa umekubali kwenda na huyo ndugu, utakwenda kwa huyo mtu, kisha baada ya muda yule baba au huyo mtu atamrudisha mke wake, na baada ya kumrudisha mke wake kitu kitatokea ambacho sio kizuri. Utarudishwa, utakuwa mjamzito, utarudishwa nyumbani. Basi maneno yakakatika hapo. Sasa kumbe alikuwa ni Roho wa Mungu anasema. Sasa mimi ile Ijumaa, kama si Ijumaa, Jumamosi, nikaenda nikawaeleza, nikaeleza na taarifa niliyomwambia. Kumbe siku hiyo ilikuwa ni siku ya kufunga pamvu. Pamvu wanasemaga pamvu. Pamvu posa, ya kutoa posa. Yule binti sikumkuta pale. Kwa walikuwa wamemficha. Sasa kumbe yule ndugu akawa anajiandaa, sijui wamepeleka wapi sherehe, alafu ndio siku ya kutoa posa. Mimi sina habari. Basi katisha safari, katisha story, ni kwamba yule binti ilitokea akawa ameacha wokovu na moja kwa moja akawa ameenda pale. Alikaa kama wiki si chini ya 2-3. Basi baadaye yule kijana, nafikiri yule mwanamke alisikia habari kwamba mume wake ameshaoa. Yule mwanamke alirudi. Aliporudi basi kukawa na magomvi, na kwa sababu hana wokovu walianza kupigana. Shuhuda hizo ambazo zilizoendelea mbele. Pigwa. Sasa yule aliyekuwa ametoka, wamekosana na mume wake, akampiga kwenye sikio hapo. Sasa mpiga kwenye sikio, kama nakumbuka vizuri, basi sijui alimpiga kwa madawa, kwa sababu lile sikio liliendelea kutoa usaha mpaka pasipo kikomo. Peleka hospitalini, sikio haliponi. Kwa basi baada ya muda alirudishwa akiwa mjamzito nyumbani. Baadaye wakaendelea sasa na lile sikio sasa. Basi na ugonjwa hivyo hivyo, sikio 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 sikio. Baadaye alikuja akafa. Sasa ziko hasara kubwa ambapo unapokuwa unachangamana Na mbegu isiyo. Sababu hata Ezra aliweza kukuta akawaambia kwamba neno la Mungu linasema kwamba muachane na watu wa mataifa. Kwa kifupi mimi niseme tu kwamba kwa mujibu wa andiko la Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi 18, nuru na giza haviwezi kuchangamana. Tokeni kati yao, katengwe nao, ninyi ni mbegu takatifu. Umeelewa watumishi wa Bwana? Lakini kama walikuwa hawajaokoka na huyu alikuwa ameshaacha wokovu kama ndugu yetu alivyosema, hayo sasa ni mambo mengine, kwa sababu sasa ni wapagani kwa wapagani, wataendesha mambo yao kipagani. Lakini kuja kusema kwamba huyu amesimama kwenye wokovu tumuunganishe na mtu ambaye hajasimama kwenye wokovu, hilo halipo. Mmenielewa watumishi wa Bwana? Hilo halipo. Labda kama huyu amefika sehemu, hata kama anasingizia kwamba mimi nimeshuhudiwa, Mungu amenishuhudia kwamba huyu huyu ndiye nimepewa, nitamuokoa. Yaani baada ya kuoana naye baadaye nitamuombea mpaka ataokoka. Kama umeshuhudiwa hivyo, na neno la Mungu nalo tuliangalie kwamba je, lina nafasi kama hiyo. Alafu kama umeona maono na kila kitu, washuhudi wawili watatu waweze kutokea nao waambiwe hilo neno, lakini ni ngumu. Umeelewa watumishi wa Bwana? Fikiri katika hilo inatosha sana. Tumejifunza somo zuri. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine Roho Mtakatifu anapenda. Tumejifunza mambo ya kiutu uzima, lakini tumejifunza pia mambo ya kiwajibu. Sasa tuhitimishe kwa kuwaombea pia watoto wetu, vijana wetu, kwa kweli wakae katika maadili, na siku za leo wajiepushe sana na hata mambo ya mitandao.
Babae, mwana mpumbavu mzigo wa mamae. Mtoto mwenye hekima hufurahisha babae, mwana mpumbavu mzigo wa mamae. Mtoto mwenye hekima hufurahisha babae, mwana mpumbavu mzigo wa mamae. Mtoto mwenye hekima hufurahisha babae, mwana mpumbavu mzigo wa mamae. Mwanangu, yasikilize maonyo baba yako ninayokwambia. Mwanangu, yasikilize maonyo mama yako anayokwambia. Usidharau dharau maonyo, maagizo yetu mwanangu, usidharau dharau maonyo tunayokwambia wazazi wako. Tangu utoto tumekulea vizuri mwanangu, usibadilike tabia yako. Tangu utoto tumekulea vizuri, mwanangu, usibadilike tabia yako. Mimi na mama yako na ndugu zako na watu wote tumefurahi. Mimi na mama yako na ndugu zako na watu wote tumefurahi. Umetufurahisha mama, umetufurahisha baba. Pesa isikulete kiburi mwanangu, ukawaona wengine hawafai. Oh, hapana. Mali nyingi bila amani itakufaa nini? Itakufaa nini mwanangu? Umasikini nao sikufanye uwaseme wengine, hayo ni masengenyo, masengenyo, hapana. Umasikini